Mtazamaji, basi tuanze taarifa za KTN leo. Chama cha ODM kinapanga kuwatimua wanachama wenye misimamo inayokwenda kinyume na kauli zake. Hatua hiyo huenda ikachukuliwa wakati wowote sasa, huku ODM kikipinga kuleta uongozi mpya. Mpango huo umefichuka saa chache tu, mtazamaji, baada ya mkurugenzi mkuu wa chama hicho Magerer Langat kufedheheshwa kwa kuondolewa kwa lazima kutoka kwenye mkutano ulioongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga. Zubeda Kome amefuatilia kisa hicho.
Kinara wa CORD Raila Odinga alitizama kwa mbali matukio kwenye hema hili. Vurugu ilipozuka wakati wa mkutano wa chama hicho, na ghafla maji yakazidi unga. Na bila kutarajiwa, mkurugenzi mkuu wa chama Magerer Langat akaondolewa kwa lazima kutoka mkutanoni. Na vijana waliodaiwa kuwa wawakilishi wa wadi na watetezi wa kaunti walimshutumu Magerer kwa kile walichokitaja kuwa kukisaliti chama. Walimsukuma hadi nje ya lango kuu la makao makuu ya chama cha ODM na Magerer kutafuta ulinzi kutoka kwa maafisa wa polisi ambao kwa bahati nzuri walikuwa wakipita nje ya jengo hili.
Tume hiyo ilitaka mahakama kuwapa mwelekeo baada ya tofauti kuibuka baina yake na Waziri Charity Ngilu kuhusu ni nani anafaa kusimamia sajili kuu ya taifa ambayo ndio hifadhi ya faili za ardhi nchini.
Na ile nimekuwa nikifanya tangu nipewe hii kazi ya kuwa cabinet secretary wa ardhi ni kusema ya kwamba mimi sikuingia kwa hii ofisi nifanye kazi ya kisiasa.
Katika kesi hiyo, tume imedai kuwa Waziri Ngilu amekuwa akifanya maamuzi ya msingi bila kuihusisha. Hivi majuzi tume hiyo imetangaza kupitia vyombo vya habari kwamba hatimiliki zote ambazo zimetolewa kuanzia mwezi wa Machi mwaka 2013 bila idhini yake si halali. Wizara ya Ardhi imelalamika vikali. Vilevile tume na waziri wamekosa kuelewana ni nani mmiliki haswa wa ardhi inayozozaniwa katika mtaa wa Karen.
Is a lease from the government of Kenya for the time 999 years from the first day of July.
Tume hiyo ilitaja kampuni ya Muchanga kama inayomiliki ardhi hiyo kinyume na kauli za Wizara ya Ardhi. Agnes Penda, KTN Leo.
Mwenendo wa polisi kula rushwa huenda ukawa mgumu kuondolewa kabisa miongoni mwa maafisa hao, hasa wale wa sehemu ya barabarani, yani trafiki. Licha ya juhudi za tume husika kutaka kukomesha mwenendo huo, leo kamera za tume ya ufisadi nchini zimewanasa polisi wakipokea rushwa kutoka kwa dereva mjini Nakuru. Na kama anavyoarifu Nicholas Wambua, ilikuwa zamu ya madereva wa matatu kufurahia yaliyokuwa yakitokea wakati polisi hao ama maafisa hao walipokuwa wakitiwa nguvuni.
Bila kujua kwamba kulikuwa na kamera, afisa huyu aliendelea na shughuli zake za kawaida. Taratibu, bila wasiwasi, akapokea hongo na kutia mfukoni. Polisi hawa walifumaniwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini katika harakati hii ya kupokea hongo. Ama kweli siku za mwezi ni 40.
A surveillance team which was recording everything that they were doing on the road, collecting monies, speed.
Sasa ukishikwa hapa Nakuru kitu kidogo unapelekwa Central, na ukipelekwa huko haupelekwi kotini, unaitishwa 3,000, ni kama ni ya kitate hapo, na unaashiriwa, na hiyo pesa sio ya serikali, inabaki mifuko yao.
Maafisa wa EACC wamesema wamekuwa wakichunguza askari wa trafiki katika barabara hii na kuona ongezeko la ulaji wa rushwa.
Hata wabadilishwe, sababu tunataka sheria ifuatwe na pia sisi tusiumizwe, wabadilishwe.
Waliokamatwa katika operesheni hiyo iliyoanza eneo la Uplands na kuishia mjini Nakuru walikuwa 11. Kiwango cha pesa walichokusanya bado hakijulikani.
So it's a warning to traffic policemen to do their job and forget collecting monies on the road.
Tume ya ufisadi inasema itaendeleza misako hiyo, huku baadhi ya Wakenya wakitaka kuona tume hiyo ikiwakabili wenye nguvu wanaoshiriki ufisadi. Nicholas Wambua, KTN Leo.
Kwingineko, mapendekezo ya kupunguza gharama ya elimu katika shule za sekondari bila shaka yanaendelea kupokelewa vyema na wazazi. Lakini je, Yanakwenda sawia na uhalisia wa kumudu elimu ya sekondari? Je, yataboresha au yataporomosha viwango vya elimu nchini? Ni baadhi tu, mtazamaji, ya maswali ambayo yameweza kuibuka kwenye mkutano wa John Juma na mwalimu mkuu wa shule ya kitaifa ya Shimo la Tewa sehemu ya Mombasa.
Shule ya kitaifa ya Shimo la Tewa ina wanafunzi 644. Ikiwa shule ya mabweni, kila mwanafunzi huhitajika kulipa karo ya shilingi 59,880 kila mwaka. Wanafunzi wote wakilipa, basi shule inapata shilingi milioni 38,232,200 ndizo hutumika kugharamia mahitaji yote ya wanafunzi yakiwemo mlo, ujenzi na ukarabati, vifaa vya masomo na kulipa wapishi, mabawabu na wafanyikazi wengine wakiwemo walimu walioajiriwa na bodi. Hii ni licha ya kuwa zaidi ya asilimia 25 ya pesa hizo hazilipwi, hivyo kumlazimu mkuu wa shule kukopa ili kukimu mahitaji mengine ya shule.
Tuna karibu walimu 10 tumeandika wa board. Wanalipa na board. Skuli yahitaji 46, wale tunao ni 36.
Kuhusu mapendekezo ya jopo kazi la Daktari Kilemi Mwiria kuwa serikali ipunguze karo za wanafunzi huku ikigharamia baadhi ya mahitaji, Mwalimu Mwadime anaibua mseto wa hofu na maswali. Ni vipi atakimu mahitaji ya shule wakati wa uchelewefu wa serikali kuwasilisha pesa?
Times we begin the school long before we got funds, and sometimes the funds come at the very end. Unless that is changed, we may have to be starting schools very late, because if you have no writing material, you have no teaching material, how do you start classes?
Idadi ya wanafunzi itaongezeka. Je, ya walimu? Mgogoro kati ya wazazi na walimu hautaepukika kwa kuwa wazazi watakuwa na fikra kuwa serikali inalipa.
Wazazi mpaka waitishwe waje walipe kwa sababu watoto wao wako skuli, lakini serikali haitakubali. Sasa hapo ndio vita vitaanza vya mvutano.
Anasema mwingilio wa siasa katika masuala ya elimu umechangia utata katika elimu.
Education should be left totally for the professional, not for political manipulations. Political manipulations bring in a lot of benefits politically to the politicians. Tukisema tuwaleta watoto shuleni tuwajaze madarasani na hakuna walimu, itakuwa ni siasa.
Na mapendekezo yote yanayotolewa japo ni kuleta nafuu na kumwondolea mlipa karo mzigo, wadau husika wanasema dhamira na lengo kuu linapaswa kuwa kukuza elimu bora, wala si bora elimu. John Juma, KTN, katika shule ya Shimo la Tewa, Mombasa.
Tutoke kwenye kaunti ya Mombasa, mtazamaji, ambako taarifa hiyo ikiendelea kujiri, wajuzi wa maswala ya elimu bila shaka nao pia wanasema kwamba mpango huo unaweza tu kufanikiwa iwapo utaungwa mkono ifaavyo na walimu. Mtafiti wa masuala ya elimu Daktari Sara Ruto anashauri kwamba serikali inafaa kushirikisha wakuu wa shule kwenye mpango mzima. Mary Kilobi anatathmini swala hilo.
Mapendekezo ya jopo la Dr. Kilemi Mwiria yamezua hisia kinzani, ambapo walimu wanapinga huku vyama vyao vikitarajiwa kuandaa mkutano kwa ajili ya kujadili suala hilo kwa kina. Mwenyekiti wa jopo hilo Dr. Kilemi Mwiria hata hivyo ameelezea matumaini ya mapendekezo hayo kuboresha sekta ya elimu.
Someone asked the president, you know, there have been so many other reports like this one. How are we sure that it's going to be implemented? And the president said, I was not there then. I'm there now. Judge me on the basis of this one. And
Dr. Sarah Ruto, mtaalamu wa masuala ya elimu, anasema kuwa mapendekezo haya yanafaa tu iwapo shule zote zitayazingatia bila kuyabadilisha.
Kama sasa ile karo mpya ni 11,000, ingekuwa vizuri iwe hivyo, lakini tunajua haitakuwa hivyo.
Dr. Ruto aidha anasema kuwa ni vyema kwa serikali kubuni mipango ambayo itawawezesha wanafunzi wote kupata elimu.
Ni vizuri tuangalie zile njia ambayo itasaidia watoto wengi wapate elimu ya sio primary tu, lakini pia secondary. Na ukiangalia wale wanaathirika zaidi, wenye hawawezi kwenda shule, ni wale ambapo mapato yao ni kidogo. Kwa hivyo kama nchi nafikiri hatujafanya vilivyo kuangalia wale wenye hawajiwezi.
Katika ripoti ya jopo la Kilemi, shule za umma za kutwa zitoze karo ya shilingi 11,105 kinyume na ilivyo sasa ambapo elimu ni bila malipo. Shule za mabweni zitoze shilingi 38,969 ilhali shule za wanafunzi wa mahitaji maalum zitoze shilingi 22,830 na pia kupendekeza kuwa serikali itumie shilingi 31,374 kwa kila mwanafunzi kila mwaka katika shule za umma. Uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mapendekezo hayo ndio utatoa mwelekeo kuhusu swala hili. Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwingineko, mtazamaji, spika wa kaunti ya Baringo William Kamket Kasait pamoja na wawakilishi wawili wa wadi walifikishwa mbele ya mahakama moja mjini Eldoret wakikabiliwa na mashtaka ya uchochezi uliosababisha mauaji. Kiongozi wa mashtaka amedai kwamba watatu hao wamefadhili pamoja na kuchochea mashambulizi yaliyoripotiwa katika kaunti ya Baringo wiki jana. Francis Mtalaki na taarifa kwa kina.
East Pokot Sub-County within Baringo.
Spika wa Baringo Kasait Kamket na wenzake wawili ambao ni wawakilishi wa wodi katika kaunti hiyo walifika mbele ya mahakama huko Eldoret kujibu mashtaka yanayowakabili ikiwemo kusababisha mauaji na uchochezi uliopoteza maisha ya watu kadhaa. Hata hivyo, wote walikanusha mashtaka hayo.
True or not true?
Mawakili wao wanaowakilisha kwenye kesi hiyo awali walilalama kuwa haki zao zilikiukwa baada ya kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 24 kabla ya kufunguliwa mashtaka. Mawakili hao vilevile wamekosoa hatua ya wateja wao kushtakiwa katika mahakama ya Eldoret kaunti ya Uasin Gishu na ili hali wanadaiwa kufanya makosa katika kaunti ya Baringo. Hata hivyo, kiongozi wa mashtaka alisema kuwa hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu za kiusalama.
Should be able to establish our case and the accused persons will finally be acquitted because we know there is no evidence.
Nje ya mahakama, wafuasi wao walikuwa wameweka kambi na kuandaa maandamano pindi tu watatu hao walipoachiliwa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kumbuka pia tunakushirikisha kwenye taarifa hizi kwa kuuliza swali wa je, vyama vya kisiasa vina uhujumu uhuru wa kutoa maoni? Je, vyama vya kisiasa vinahujumu uhuru wa kutoa maoni? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na ndio au la kwa nambari 22155 22155. Nitasoma matokeo yenu kamili mwendo ama tukimaliza taarifa za KTN Leo. Kumbuka pia kupitia @AliManzu na @KTN Kenya ama KTN Leo unaweza kutuma maoni yako hapa kwenye mtandao wa kijamii. Caleb Chauru anasema Ali Manzu, hakuna demokrasia vyamani. Hii ni hujuma na vitendo visivyofaa kamwe, aibu sana. Niko na Alukwe Mutanda pia kupitia mtandao wa kijamii anasema kwamba Ali Manzu, kitendo cha wanachama wa ODM kumtimua Lang'at ni cha aibu sana. Chama ni kwenye chama na ni wazi kuwa hakuna uhuru kwa mwanachama kutoa maoni yake, na wengi tu ambao wanapigia mfano, ikiwa kwenye chama kuko hivi, je, ikifika wakati wa Okoa Kenya mambo yatakuwa vipi? Tuma maoni yako 22155, nitakupa matokeo kamili. Napumzika kidogo tu, pata kamusi ya leo, alafu tarudi na taarifa zaidi.
Katika kamusi leo tunaangazia neno shupavu. Shupavu ina maana thabiti au imara. Mfano katika sentensi: ushupavu wake katika uendeshaji wa vyombo vya bahari ulimpelekea kukwepa kuugonga mwamba katika kiingilio cha bandari.
Unatazama KTN Leo.
Baada ya kuchoshwa na maisha ya kuombaomba mitaani, kundi moja la watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Embu liliamua kuyapa maisha hayo kumradhi, mkono wa buriani na kutafuta njia tofauti ili kuweza kujikimu mahitaji yao ya kila siku. Walemavu hao 25 walianza kilimo katika maeneo ama eneo la Makima Mbeere na sasa mfano kwa wengi. Carol Nderi anaarifu zaidi.
Ukitazama miche hii iliyoota na kunawiri na tena kwa umbali urushe jicho kwa kundi hili la wakulima, utasamehewa kwa kudhani kuwa hawana tatizo lolote. Lakini kundi hili linajumuisha wakulima 25 wanaoishi na ulemavu.
Hapa ni Makema, Mbeere, kaunti ya Embu, ambapo waliungana na kuamua kuwa walikuwa wamechoshwa na maisha ya kuombaomba na kutegemea misaada kwa kisingizio cha ulemavu.
Maisha yetu ilibadilika, maana mbeleni hatukuwa na hata tu watoto wetu hawakuwa wanaenda shule, maana hatukuwa na kitu, hakuna mahali tulikuwa tunaweza fanya kazi. Lakini sasa wakati tulifundishwa masomo tukaona ni vizuri tukaanza kufanya kazi. Tulipopanda watoto wetu wote walienda shule na tunafundisha kama wazazi wale wengine.
Mimi ni wa mguu mmoja, na nikiwa na mguu mmoja Action Aid kutusaidia hata si kuvi ala, sitakufa kesho, nitakufa kesho ingine, kwa sababu ninakula ninanona.
Isitoshe, baada ya kuanza kupata fedha, waliamua kuanza kuchanga shilingi 20 kwa siku kila mmoja. Juhudi zao zilifua dafu kwa kuwa sasa wanamiliki ekari 2 za ardhi. Bidii yao licha ya ulemavu inadhihirika kupitia mazao ya matunda na mboga.
Tunaita shamba ya disabled kwa sababu ni vile tuliketi na tukaona hakuna haja ya kukaa hivyo bila kufanya kitu. Tukaona mzuri ni tutafute mahali tutakomboa shamba ndio tuanze kazi.
Kama inavyofahamika, Mbeere ni eneo kame na licha ya kuwepo kwa mito kama Thiba na Nyamindi, hakuja kuwa na mikakati ya kutumia maji yake kunyunyiza mashamba.
Currently, they are able to get extension services. For example, when they notice there's something that is wrong with this crop, they just call the agriculture extension officer who comes and then advises them on what to do with the crop.
Shirika la Action Aid linalowashauri linasema ukame wa eneo lolote si kikwazo kwa wakazi, na wakulima hawa wanaoishi na ulemavu wameboresha maisha yao kupitia kilimo mufti licha ya ukame wa Mbeere. Mahindi haya ndiyo matunda ya bidii ya wakulima hawa ambao licha ulemavu wao wametoa mfano mwema na kuhimiza wengine ambao huenda bado wako mitaani wanaombaomba kuwa inawezekana. Carol Nderi, KTN, Mbeere, kaunti ya Embu.
So, je, una habari kwamba marufuku iliyowekewa mashabiki wa klabu ya Gor Mahia imeondolewa? Mashabiki hao sasa, mtazamaji, wataruhusiwa kushabikia timu yao itakapokutana na Muhoroni Youth wikendi hii mjini Kisumu, huku shirikisho la soka nchini likiendelea kuangalia rufaa waliokata dhidi ya marufuku yao wiki ijayo. Vilevile mashabiki wa klabu ya AFC Leopards pia wataruhusiwa kushabikia Ingwe katika uwanja wa Mumias. Wakati huo huo, klabu ya Sofapaka itacheza mchuano wake katika uwanja wa Mumias dhidi ya AFC Leopards.
Baada ya mashabiki wa Gor Mahia kuzua vurugu na kuharibu mali inayokisiwa mamilioni ya fedha walipopoteza mechi yao dhidi ya Sofapaka, shirikisho la soka nchini FKF sasa imekubali kusikiza rufaa hii ya Gor Mahia. Rufaa hii ilipigwa jeki na klabu ya Muhoroni Youth waliokariri kwamba klabu hiyo inategemea fedha kutoka kwa mashabiki na itapoteza fedha hizo na washindwe kujisimamia endapo mashabiki wa Gor Mahia watazuru mchuano huo.
Sisi kama self sponsor club, kucheza bila fans kwa uwanja itatumiza upande wa kupata revenue, but mchana leo nimesema asante kwa president na kamati yake. Kwa sasa tutakuwa na fans kwa uwanja.
Rufaa hii itapigwa msasa wiki ijayo, hivyo basi mashabiki wameruhusiwa kushabikia timu yao ugani Kisumu weekend hii. Mashabiki wa AFC Leopards pia wamepata kibali cha kushabikia timu yao ugani Mumias dhidi ya Sofapaka.
Gor Mahia and AFC now, they must come up with a serious comprehensive security program acceptable to both FKF and KPL before we readmit them.
Maisha ya mshindi wa mbio za Standard Chartered Marathon mwaka huu Peter Kosgei yatabadilika maradufu kufuatia ushindi huo. Kosgei alidokeza kuwa ilimbidi akopeshe nauli ili kumwezesha kushiriki mbio hizo siku ya Jumapili hapa jijini Nairobi. Alipotembelewa nyumbani kwake katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na KTN, tulibaini kuwa Kosgei haishi maisha ya kifahari, jambo ambalo labda lilimfanya ajifunge kibwebwe zaidi na kuweza kushinda mbio hizo za kilomita 42.
Mtazamaji, je, vyama vya kisiasa vinahujumu uhuru wa kutoa maoni? Ni swali ambalo tulikuwa tunahitaji maoni yako, na idadi kuu ya Wakenya asilimia 56 kama sijakosea wanasema ndio vinahujumu, huku asilimia 44 wanasema la. Asanteni sana tu kwa wote ambao wameweza kushiriki, na labda nikishika mbili tatu hapa, la wanasiasa ndio hutumia demokrasia vibaya, kwa maana wao, na anaendelea kusema wao wanakulia. Aya, mimi ni Ibrahim kutoka Isiolo. Vyama kupigania mbele ya rais wao ni aibu sana, na hiyo haifai. Asante sana. La, chama kina kanuni zake, ukienda kinyume na kanuni basi unafaa kufurushwa. Abdalla Kasim hapa anatuandikia kupitia mtandao wa kijamii, anasema kwamba hivi sasa nasubiri kusikia kutoka kwa kiongozi ama kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga iwapo atajitokeza na kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilitokea hii leo. Yani Wakenya wengi tu tutasema ndio wanasubiria kuona atasema nini. Iwapo angekuwa amedhuriwa yule bwana Lagat ingekuwaje? Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kushiriki taarifa za KTN leo kupitia kauli yako. Kwa niaba ya wenzangu, basi tukutane tena panapo majaliwa yake kesho. Kwa heri.